Poa poa.
Wema.
Fresh.
Tumeshuhudia mechi ya playoff ya raundi ya pili JKT dhidi ya Tabora. Kile ambacho kilifanyika kule na hapa utofauti wake ni nini? Lakini JKT wamefanikiwa kubakia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya tofauti kwa sababu mpira unachezwa kwa 90% kichwani. 10% ni hapo kwenye miili ya watu kufanya hayo mawazo yanayotoka kichwani. Na kwa sababu mpira unachezwa kichwani, mpira ni mchezo ambao unatumia zaidi psychology. Sio? Psychologically game ilikuwa ishakwisha kule baada ya bao 4. Walikuja hapa Tabora wakiwa wanaona huo mlima ulivyokuwa mrefu kuupanda baada ya kupigwa mabao 4 nyumbani. Lakini JKT pia psychologically na wenyewe walikuwa wanaona tayari game imeshaisha. Kwani tunashinda ili iweje? Yaani ni game ambayo sio ya kukusanya alama, ni game ya ushindi wa jumla, mshindi wa jumla anavuka. Kwa hiyo sare, tukifungwa moja, hata tukifungwa tatu si bado tunavuka. Kicho ndio kilichokuwa kichwani kwa wachezaji wa JKT. Unaweza ukaona pace ya game ilikuwa imekuwa controlled na JKT. Wakaona watu tukipasiana, tuna buy time. Game ikifika second half muda wote ikiisha na sisi tumefungwa moja au tumetoka sare, kwani kuna nini? Sisi tunavuka, tunamaliza msimu. Kwa hiyo game unaweza kuiona haikuwa na tension kubwa kwa sababu waliokuwa wanahitaji ushindi walidhani kwamba ushindi huo kwa mabao 5 ni mgumu. Lakini ambao walikuwa wana favor ya ushindi walikuwa wanaona kwamba hata tukishinda goli moja mbili au tukitoka sare it's okay.
Jemedari, kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye klabu ya Simba, ni yapi maoni yako? Wengi wakiamini pengine hakuna kujiuzulu kwa viongozi, ni propaganda na kila mtu akiwa na mtazamo tofauti. Kwako ipoje?
Nimezungumza na baadhi ya waliojiuzuru, wanaotajwa kujiuzuru, na wengine wamethibitisha kwamba wamejiuzuru. Kwa mfano Rashid Shangazi, mimi mara kwanza niliandika kwamba hajajiuzuru, lakini baadaye nilivyozungumza naye alisema alijiuzuru. Nimefanya mawasiliano na Hussein Kita, amejiuzuru. Sio, lakini nimezungumza na Try Again sio muda mrefu nikiwa hapa kiwanjani nikamwambia bana, nitazungumza na wewe baadaye sababu niko kwenye mechi. Hajazungumzia kujiuzuru na najua kwamba hajajiuzuru. Sio? Kwa hiyo kuna kujiuzuru, yes, lakini pia Try Again hajajiuzuru. Nimezungumza naye. Sidhani labda kuanzia sasa kwenda mbele, kuanzia saa 12 hii, kwa sababu kujiuzuru ni in a second unaweza kaandika kwamba nimejiuzuru. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Kwa hiyo kweli kuna kujiuzuru, lakini pia wapo ambao hawajajiuzuru. Wengine siwezi kuwathibitisha au niliwataja kwa sababu tumewasiliana nao. Na kwangu mimi kitendo cha wajumbe wa upande mmoja kujiuzuru kwangu inatoa tafsiri ya kwamba wameonyesha uwajibikaji kwa sababu walishindwa kuwajibika wakiwa kwenye majukumu, kwamba upande wao ulishindwa kuwajibika vya kutosha kwenye majukumu yao, ndio wanadhani sasa kwamba wanastahili kujiuzuru. Otherwise wamefanya kitu cha maana. Kama hukuwajibika vya kutosha na unaamini kwamba sikuwajibika ukaamua kujiuzuru, then you are right.
Unaamini nini kina
Yes, kwa sababu unajipima kama nimefanya vya kutosha au sijafanya vya kutosha. Naamini mwenyekiti yeye anahisi kwamba amefanya vya kutosha na hastahili kujiuzuru. Na hiyo ni haki ya mtu, kwa sababu unajua ujumbe unateuliwa na mwekezaji, lakini katiba inakutaka ukae madarakani kwa miaka 4. Sio? Kwa hiyo kama anahisi kwamba mwaka huu tumeteuliwa mwaka jana, tumefanya msimu mmoja tu, nafikiri tumefanya vya kutosha, hatuhitaji kujiuzuru, then it's okay.
sawa, lakini unaamini nini hasa kinahitajika pale Simba kifanyike kwa kipindi hiki?
Wanapaswa kuaddress tatizo kama lilivyo. Tatizo la Simba haliko kwa hao tunaowaona tu, linaanzia kwa mwenye 49%, mwekezaji mwenyewe. Ndiye ni sehemu ya tatizo. Wanapaswa kuliaddress tatizo kwamba hili ndio tatizo, na wana Simba wajue tatizo ni hili na tatizo hili shida yake ni hii. That's it.
Shukrani sana.
Poa.